Naam, basi mtazamaji, ikiwa ni mara ya 17 vijana wa Inter-County Hustle Hub wameweza kujitokeza tena kuja kufanya usafi katika eneo la Uthiru. Nimejiunga na vijana kadhaa ambao siku ya leo wameamua kuacha eneo la Uthiru likiwa safi na kukumbusha wakaaji wa Uthiru kwamba usafi ni karibu na Mungu. Siku hii ya leo basi nikiweza kujiunga na wawili watatu na pengine pia kiongozi wao ambaye anawaongoza shughuli hii nzima, na kama nilivyokuelezea hapo awali kuwa shughuli hii nzima ni ya kujitolea. Vijana hawa hakuna yeyote anayewalipa chochote, basi wanajitolea kufanya usafi huu ili kuonesha au kuwa kielelezo kwa wengine kwamba usafi si lazima shughuli nzima kama hizi za kufanya usafi katika eneo hizi zikuwe ni shughuli za kulipwa, bali unaweza jitolea we mwenyewe na uje ufanye usafi katika eneo ambalo unaishi, kwani magonjwa yanapochipuka ni wewe wa kwanza kuathirika.
Kila kona ya mtaa tunapita, tunaona, tunasafisha njia bila kuogopa vumbi, jasho linatiririka, moyo ukitulia, tunaweka jamii juu, kazi yetu ni nuru.
Naam, basi mtazamaji, hapa hii ni njia ambayo inaunganisha soko la Uthiru na njia ya highway ambayo ni Waiyaki Way. Hapa ni njia ambayo mamia ya watu huitumia kwa siku ili kuingia katika soko lao na kutoka katika soko lao, na pia wengine basi ni wapangaji katika soko hile. Basi mtazamaji, taswira kamili katika njia hii ni uchafu umekithiri mbele, nyuma, katikati, ambapo ni uchafu kila kona. Lakini siku hii ya leo tunataka kuacha basi eneo hili likiwa safi na salama kwa wakazi, wapita njia, wanafunzi ambao pia wanatumia njia hii kwenda shule kila siku. Je, swali ni moja, tukiacha pakiwa pasafi, wakazi wa Uthiru mtatusaidia kufanya eneo hili kukaa na kuendelea kukua safi jinsi tulipopaacha? Swali kwenu.
Kila kona ya mtaa tunapita, tunaona, tunasafisha njia bila kuogopa vumbi, jasho linatiririka, moyo ukitulia, tunaweka jamii juu, kazi yetu ni nuru.
Mtazamaji, basi hii ndo taswira katikati mwa soko la Uthiru ambapo maji taka yameweza kukwama mahala hapa, na wengine basi nimeona pia maji ya kinyesi pia yameingia basi yako hapa, na maji haya hayasongi. Mtazamaji, maji haya hayasongi, maji haya yapo hapa. Umbu, magonjwa yote yanaweza tokana na eneo hili. Je, ni ungwana basi? Vijana wa Intercounty siku hii ya leo wakiwa wameshikana na Tiki Mfagio watakuwa wamehakikisha kuwa maji haya yanaenda na kutoka, basi watafungua eneo hili na kuhakikisha basi wamerudisha hadhi ya mtaro huu, ambapo kila wakati mvua inaponyesha basi maji haya hayawezi kukwama katika eneo hili. Nimeweza kujiunga na Bwana Kifagio ambaye muda sio mrefu nitakuwa naongea na yeye akitueleza vizuri basi kinagaubaga basi mikakati gani ambayo imewekwa ili kuhakikisha basi maji haya hayarudi hapa tena. Nimeweza kujiunga na Bwana Kifagio, pengine atueleze basi mikakati gani ambayo ameweka ili kuhakikisha basi maneno haya ambayo ni ya uchafuzi ya mazingira hayataendelea akiwa anaona. Pengine Bwana Kifagio utueleze uchafuzi huu umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu na ni uchafuzi ambao tumekuwa tukiuona. Pengine utueleze mikakati gani ambayo kama Uthiru Mazingira Watch, wewe ukiwa kiongozi wao, mikakati gani ambayo mmeweka na mikakati gani ambayo basi itahakikisha maji haya hayatarudi tena na kuhakikisha kwamba takataka zote ambazo zinatupwa katika mitaro ambayo maji inapita hazitarudi tena. Pengine ukianza na jina lako.
Mi naitwa Martin Mwaniki Kifagio na niko wa timu ya Uthiru Mazingira Watch, Kabete Mazingira Watch. Na kama vile tunajua na tunajuanga, ukitaka kuonyesha watu kile kinafaa kufanyika ni wewe mwenyewe uingie ukifanye, ama uchore map ukiwa na wahusika uwapatie, ndio waweze kuingilia ile map waweze kuona venye inaenda. Sasa ndio maana sisi tulionelea hivi, tumekuwa tukiongea mambo ya kufungua mitaro, na mitaro tunajua mzuri sana inakuanga ya kuzuia maji ile ya mvua isije ikaenda kukuta nyumba za watu, na sababu za ingine Huwa tunaenda tunasembea kidogo mambo ya kufungua mitaro. Nikaamua sasa ni mimi mwenyewe niingie nifungue pale mimi naweza. Ndio in case kukiwa kuna mwingine ataona, atasoma na sisi. Akisoma na sisi hata kuanga anasembea kwa kufungua mitaro ya kupeleka maji. Na ya muhimu ni eti wakati wewe unasukuma watu wafungue mitaro, unawaambia kuna umuhimu wa kufungua mitaro, hii kazi wanaielewa. Ni kazi yao. Hii kazi wameifanya kwa muda mrefu, hata mimi nikiwa siko. Kwingine wanafungua mzuri sana, lakini ni ile kutaka kukumbusana siku kwa siku. Pande hii kumeachiliwa kidogo, ama tumesahau na pande hii, kujeni tusaidiane. Pande ile nyingine hivyo hivyo, kujeni tusaidiane. Sababu ni kazi yetu sisi wote na tumekuwa tukiifanya. Sasa ya muhimu sana ni kutaka kuonyesha watu kama ni mtaro tunavaa kufungua, na tuweke management yenye haitakuanga inangoja sana ati mpaka wakati mtaro itakuja kufunguliwa. Saa hiyo matope imejaa sana, saa hiyo mpaka mvua imenyesha, imeenda kwa watu. Sasa ni wakati wa kuzingatia. Tukifungua mtaro Uthiru, tusiachilie ile mtaro ikuje kufungana tena. Tuache mtu mmoja mwenye atakuwa ni yeye ana manage ile mtaro, ndio isije ikakuwa tulifungua, lakini pamoja na hiyo matope ilikuja ikafunika, na mwisho wa siku bado maji ilienda kwa watu kuwaua. Hapo ndipo tuko.
Kweli.
Sasa nataka mimi nifungue hii mtaro, alafu kwa ule muda nitakuwa hapa, ama ule muda nitakuwa na uwezo, niendelee kufungua. Niendelee kufungua na nikuwe nimeimanage design ya nitakuwa naifungua tu mpaka wakati mvua inanyesha inakuta mtaro hatuongelei juu umefunguliwa. Na wao wengine wakuwe wakikuja wanasoma na hilo. Vile mimi nami nimeenda nikasoma na kwingine. Kwenye nakuta kuna kwa kumewekwa management tu mzuri. Kuna watu wanafagia pale kwa mtaro, mtaro ikienda kuchafuka kidogo wako pale washatoa, na mwisho wa siku hakuna siku tunakuja kuongelea hiyo mtaro ndio ilisababisha wao waweze kufanya, waweze kukutwa na maji ile ya mvua. Hapo ndipo tuko sasa.
Na Bwana Kifagio, nikiangalia maji haya vizuri, kuna maji taka ambayo yanajulikana kama sewage. Inaonekana basi kuna watu ambao wanaweka sewage yao inakuja kupita katika mitaro hii ya umma ambapo inafaa kupita maji ya mvua peke yake. Pengine jambo hilo utasema aje?
Vile mimi nimestuka hata mimi kwa saa hii ni wakati nilifungua mtaro na maji ya mvua ikakuwa hiko sikuwa nimemalizia kufungua yote na ikuweza kwenda pahali. Lakini sasa nastukia asubuhi venye nimekuja nikakuta kuna maji ambayo imepindua ile maji ikakuwa ya black. Sasa nikachanganyikiwa ama ni maji ya sewage ama ni maji ya swa ya mvua. Lakini sasa kinagaubaga na kuelewa ni wakati mimi nimemaliza mtaro, nione ama kuna maji itaendelea kutiririka yenye sasa ni ya sewage. Hiyo ndio itanipatia mambo halisi. Hii maji yenye iko pale ni ya sewage, sio maji ya nini?
Ya,
Sio maji ya mvua. Lakini kama hatujafungua mtaro, hatuwezi tukajua ya sewage ni hapi na ya mvua ni hapi.
kweli.
Sasa hapo ndipo tuko kwenye harakati ya kufungua mtaro. Hivyo unaona vijana wakifungua mtaro, ndio mtaro ubaki ukiwa wazi, maji kidogo inatiririka tu ikienda. Ndio kutoka hapo tutaweza kujua mzuri ile maji sasa ni ya sewage, hii maji sasa ni ya mvua. Na hapo ndipo nimesema kila wakati kuacha mitaro ikae kama iko safi.
Kweli.
Kuacha mitaro iache kungojewa ikae ikiwa ati haiwezi ikapeleka maji. Kuacha mitaro kila wakati ikue iko free na iko aware na imeng'alizwa ikakaa ikiwa misafi. Hiyo ndio usafi. Na hata kwa nyumba yako ungonjeangi mgeni akuje ndio ung'alize.
Kweli kabisa.
Unang'alizanga hata kabla mgeni haja kuja, hata wakati akuji. Lakini hapa sasa tunasubiri mpaka mitaro ifungike. Ikifungika ndio utakuja kufungua wakati mvua imenyesha. Si unaona kuna pahali tunasirai kidogo.
Kweli.
Na hapo ndipo najaribu mimi nijikakamue pande yangu, halafu nionyeshe wengine venye wanavaa kujikakamua kidogo, ndio mambo iende sawa. Juu tuko na tunafanya.
Kweli kabisa.
Na siwezi sema mimi hatufanye, ndio naonanga tukisaidiana, naonanga ikifanywa. Nimeenda maeneo mingi nikakuta imefanywa. Sasa wale wanafanyanga, wangenipatia mimi uwezo nifanye saindi, pia ningefanya saindi. Halafu wao nao wangekuja tushirikiane, ama hata wao wenyewe wakuje waingilie, mimi singepata kazi ya kufanya kwa saa hii.
Kweli.
Kwa hivi hivi ndivyo nataka kuwaonyesha inafaa kuwa imefunguliwa. Na kama ni Uthiru, Uthiru mitaro imefungana. Na si Uthiru tu, ni maeneo mingi mitaro imefungana. Ni kikosi gani kimetengwa kia kufungua hii mitaro? Na kama kiko, basi ni nani huyo anafaa kufungua? Mwenye akuji saa hii tuongee, hata tumsaidie kufungua.
Kweli kabisa.
Hapo ndipo tuko. Na kitu yenye inanikasirisha sana Ni wakati unaona ati mitaro imeanzia kufunguliwa, lakini hakuna mhusika hata anajitolea, anajitokeza, na wewe sema hawaoni. Kwa mitandao tuko, hata wahusika wengine wamepitia wameona, mpaka kuongea na wao tukiwa hapa, lakini hakuna mtu anajibodha sana ati mitaro itafunguliwa namna gani. Kwa hivi ni kusema namna gani imeangaliwa tu. Mwisho wa siku taarifa ikikuwa hapa, hapo ndipo utaona sasa tuko wengi tunakuja kusema poleni, na hii mitaro itafungua. Kwani kazi zote zimebaki kuwa siasa?
Hapana.
Kazi zingine hazifai kuwa siasa, kazi zingine zinafaa kufanyika tu. Sifanyike mtu ajitume juu ako ndiye aifanye. Sasa anafaa kufanya tu hiyo kazi, lakini sipaki kukua ni siasa. Juu hii si siasa. Watu wakikufa haitakuwa ni siasa. Watu wakiwa wamekutwa na maji haitakuwa siasa mzuri. Lakini sasa tukibaki kusema ni siasa, basi huenda ikakuwa hiyo ndio maoni yao ikuwe siasa. Lakini pande yangu ningesema mimi isikuwe siasa.
Kweli.
Kwaja tufanye kazi juu tuko ndio tuifanye. Yes.
Asante sana Bwana Kifagio.
Thank you.
Okay. Naam, basi mtazamaji, tuko ndani ya choo ambacho kimeweza kujengwa na county government ya Kiambu, ambapo wameweza kujenga choo hiki kiweze kufaidi wananchi, lakini wananchi wenyewe wameamua kuanza kutupa takataka katika ua ambao ukiangalia vizuri choo hiki kimezungukwa na ua na wanamwaga takataka ndani ya ua hili. Pengine tunaweza sema sababu ya wao kutupa takataka hizi na nyingi ni kinyesi ambayo wanaenda wanajisaidia katika karatasi na wanaweza kutupa ndani, wanatupa ndani ya choo hiki. Na pengine ningejiuliza ama nikuulize mtazamaji, basi shughuli hii nzima inaletwa na sababu pengine choo hiki hakifanyi ama bado hakijaanza kufanya kazi. Wito wetu ni kwamba kianze kufanya kazi ili hata hapa kukuwe na watu ambao kila wakati wakiwa wanaangalia choo hicho, basi hakuna venye takataka zinaweza kuwa zinatupwa ndani hapa kukiwa na watu ambao wanalinda choo hicho.
Kila kona ya mtaa tunapita, tunaona, tunasafisha njia bila kuogopa vumbi, jasho linatiririka, moyo ukitulia, tunaweka jamii juu, kazi yetu ni nuru. Hustle ndiyo njia yetu, tunafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu. Hustle kila siku piga, jamii safi, ndoto zetu zinakuwa.
Mimi saa hii tuko na nyinyi. Nataka muingiwe na ile bidii ndani yenu. Ile kujitolea ndani yenu. Unaona? Ile kutaka kazi itoke na ndani yenu. Alafu tukifanya hii mazoezi, tunafanya hii mazoezi ndio tukue na uzoefu, si ndio? Na siku zote ndio upate uzoefu, lazima ufanye ile mazoezi. Wakati unafanya ile mazoezi mnakuanga na maumivu. Si unasikia kama kesho sitaenda kufanya hiyo mazoezi? Unakuwa na nini? Na maumivu. Sasa maumivu yenye tuko nayo, muelewe ni hii sasa tuko. Tuko pamoja. Na wakati wa maumivu, jameni, ukiondokea ile maumivu, hautakuja kupata uzoefu. Tuko pamoja. Tunaelewana watu wangu? Hatutapata nini? Uzoefu. Na usipopata uzoefu sasa, utaweza kuvuna aje matunda yenye ungevuna ungepata uzoefu na ukue ukifanya hiyo kazi? Utaifikia kweli? Utakuwa umeondokana na hiyo kitu mapema sana na hutaweza kuifikia. Lakini ukitaka kuifikia lazima ukuwe mvumilivu. Na mvumilivu, nikasikia Mswahili alisema ati mvumilivu mula nini? Sasa tutakula mbivu kama tunakosa kuvumilia. Lazima tuvumilie kwanza, si ndio?
Naam, basi mtazamaji, tukitamatisha siku hii ya leo ambapo tumekuwa katika eneo la Uthiru na tumefanya usafi, tumehakikisha kuwa tumeacha kila mahali, si kichochoro, si wapi, tumeacha kila mahali kukiwa safi, na tunaomba basi, ni wito wetu kwa wanauthiru ambao wanaweza kuhudhuria maeneo haya kwa shughuli zao za kila siku, basi kuhakikisha wanadumisha usafi huo, kuwa basi kuhakikisha basi wanadumisha usafi huo. Basi kabla sijasahau nikukumbushe kuwa ni vijana wa Inter County Hustle Hub ambao wanafanya kazi hii na wamekuwa wakijitolea. Hii ni mara ya 17 wameweza kujitokeza na kufanya usafi katika eneo hili. Tunaomba basi yeyote aliye pale nje anaona shughuli nzima ambayo inafanywa na vijana hawa, kama kuna nafasi ya kazi basi aweze kuwapea kipaumbele ili waweze kufanya kazi hizo. Hadi nitakapoungana nawe hapo Jumamosi ijayo, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.